Viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi wamewauliza wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaokusudia kuripoti Jumatatu tarehe 20 mwezi huu kutoripoti. Wanafunzi hao wameelezea kutoridhishwa kwao kwa hatua ya hivi karibuni ya usimamizi wa chuo hicho kwa kuongeza ada ya shule na vyumba vya malazi. Akiongea wakati wa mkutano wa waandishi wa habari Ijumaa, katibu mkuu wa muungano ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, Nathan Kikwai, alisema ni wakati wa kuchukua hatua, kwani usimamizi wa chuo hicho umekuwa ukipuuza malalamiko yao na kuutaka utumie 58,000 iliyolipwa na wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa miaka miwili ya masomo wala sio muhula mmoja. Kikwai pia amewataka wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoandikisha makubaliano yoyote ya lazima katika fomu ambazo zilitumwa ili waweze kushirikiana na usimamizi wa chuo hicho baada yao kuhakikisha kuwa hakuna usajili unaoendelea. Mwenyekiti wa baraza la magavana wa Chuo Kikuu cha Nairobi, George Reagan, amemwomba Rais Uhuru Kenyatta aingilie kati ugomvi unaokabili chuo hicho kwa kufanya masomo iwe bila malipo katika vyuo vikuu vya umma, kuongeza ugawaji wa HELB na kusaidia kupunguza riba kwa mikopo ya wanafunzi. Viongozi hao walitishia zaidi kuvuruga sherehe ya 65 ya kuhitimu ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 24 Septemba mwaka huu. Hii inakuja baada yao kutangaza kwamba wanapanga kufanya maandamano kila siku kuanzia Jumatatu hadi usimamizi wa chuo hicho utakaposikiza malalamiko yao. Wanafunzi wa hapo awali walilipa 2700 kwa muhula kwa vyumba vya malazi na sasa watalipa 18,690. Muundo uliorekebishwa wa ada utawalazimu wanafunzi kulipa shilingi 175 kila siku kwa chumba kimoja na shilingi 144 kwa chumba cha wanafunzi wawili. Chuo Kikuu cha Nairobi kiongeza ada ya shahada kutoka 1275 hadi shilingi 1600 kwa mpango wa miaka miwili, ongezeko la asilimia 118. Ada ya masomo ya biashara, uchumi na sheria imeongezwa na asilimia 70 ambayo ni karibu shilingi milioni 100. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.